Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Hello, darling. How are you doing? I know you've missed me. I have really missed you. Nimekuwa niko busy sana na mambo mengi sana, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa kila kitu kiko poa, na kitu kimoja ninataka kukuhakikishia ni kwamba Hard Talk is my family. Yani wewe unayenitazama, ninakuhakikishia tutakuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Haijalishi nitakuwa wapi, haijalishi Mungu ataninyanyua kiasi gani, haijalishi nitakwenda wapi, lakini so long as pumzi iko, Hard Talk itaendelea kuwepo, kwa sababu nimekuja kugundua watu wengi sana wanapona na Mungu ananitumia kwa ukubwa kupitia kipindi hiki. Hard Talk ndio kipindi ambacho kinakuja kwako hapa hapa ndani ya channel yako pendwa. Asante sana kwa Serena Hotel kwa kuniwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Ukitaka conference packages, hotel accommodation and everything, sehemu pekee ya kuwepo ni Serena Hotel. Asante sana kwa Asas Milk, one glass of milk inakusaidia maisha yanakuwa mazuri kabisa. Asante sana kwa kuniwezesha kuwepo hapa siku ya leo, na niko na my mentor, my friend, my baba, my darling, sio mwingine anaitwa Dr. Ellie Waminiang. Naomba ninywe maji kidogo, alafu nikirudi naanza kuongea naye hard stuff. Nimemisi, sijakuwa naye kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo nina mambo yako moyoni nataka kumweleza na kumuuliza. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. Karibu sana. This is Hard Talk with Lilian Mwasha, na niko hapa siku ya leo kuzungumza na Dr. Ellie Waminiang. How are you, sir?
Good about you?
Very well, thank you. It's been a while, baba. Sijakuona muda mrefu sana.
Yeah, same here.
Yeah? Uko poa?
Poa kabisa.
Kila kitu shega.
Namshukuru Mungu.
Amina. Hivi nikisema kila kitu shega unanielewa maanake?
Sielewi.
Sasa nimesema namshukuru Mungu. Nice to see you, Doc. Nina mengi ya kuzungumza na wewe siku ya leo, na sijui kwa nini ninajisikia zaidi kuongelea mapenzi, kwa sababu nafikiri ndio yanarun dunia. Yani, when you talk about love, ndio sekta binafsi, ni sekta pekee ambayo nafikiri inampa binadamu maisha ya kuishi, yani inampa sababu, yani inaongeza chachu fulani hivi katika maisha. Swali langu ni moja, nitajuaje kama huyu mtu kweli ananipenda, especially pale akiwa yuko mbali na mimi alafu hanitafuti most of the time, yuko bize, lakini mara chache tukikutana au tukiongea anasema, "Lilian, ninakupenda, ujue tu." Sasa ninajiuliza, unanipendaje kama hujawahi huwasiliani na mimi, kama uko mbali? Ninaongelea mtu ambaye ana long distance relationship, mpenzi wake yuko Morogoro, yuko Dodoma, yeye yuko Dar, hawaonani, yet jamaa anasema anampenda. Nikiwa kama mwanamke, nina uhakika gani kwamba huyu mtu ananipenda?
Well, kuna tofauti kati ya kuwa na mapenzi na mtu na kuwa na upendo kwa mtu. Kuna confusion hapa.
Mapenzi na upendo
Na upendo ni tofauti.
Tofauti ni nini hapo? Manake
Mapenzi ni affect, upendo ni effect. Kwa hiyo upendo unakuwa una cause mambo, alafu ni objectivity, lakini mapenzi ni subjectivity. Ukiwa na mtu ambaye unampenda, huwezi ukaongelea umbali tena kwa huyo mtu. Ukiwa unaongelea umbali, upendo ndio na tatizo, lakini mapenzi yanaweza yakawepo, kwani mapenzi yanadai bond, yanadai ukaribu. Mtu ambaye una uhusiano naye kimapenzi, unahitaji touch, physical touch, unahitaji practicality, yes, yani mkutane, mbusu, have each other and so on.
Mguso.
Yale yote ni sekta ya mapenzi, lakini upendo ni tofauti.
Kwa sababu upendo hauna time. Katika upendo muda hakuna. Ndio maana ukikaa na mtu unayempenda unasahau muda. Ukikaa na mtu unayempenda unasahau mitazamo ya makali kwako, manake unapoozeshwa. Upendo unaondoa muda, unaondoa mambo na unaondoa space. Ina maana upendo unakuwa above all matters, manake inakuwa universe yenyewe. Kwa lugha,
Kipi ni cha muhimu? Nakuelewa, lakini kipi ni cha muhimu? Ni nani niko naye karibu zaidi? Ninayempenda au niliye naye kwenye mapenzi? You know, like who is more important in my heart? The one I just love or the one I'm in love with?
mwenye mapenzi na wewe yuko useful kwako, ana manufaa, lakini unayempenda ndiye muhimu.
Kwa Kiswahili hapo tunahitaji?
Upendo unatengeneza umuhimu, mapenzi yanatengeneza umanufaa. Katika dunia hii sasa hivi inasikitisha, kila mtu ni mtaalamu, kila mmoja ana experience yake, analazimisha watu tufuate experience yake. Tunavyoongea na wewe, never ever mimi naweza nikatumia experience yangu ili nilazimishe watu. Fact itabaki fact. Inabidi kurejea kwa universe hii kama ilivyo. Sasa hivi artificial intelligence imeshaanza kutawala sana kiasi cha kwamba wanadamu hawatumii tena vichwa vyao, fikra zao kutumika ni nadra. Mtu anategemea Google, anategemea simu, mambo yake yote anaweka Google, hata maisha yake personal anayaweka public. Manake alafu watu wakimtouch vibaya anadai freedom yake, anadai freedom ya choice. Maisha ya kwako ni personal. Kuna agenda tofauti na watu wanao control system ya dunia hii. Lengo ni kufanya watu wote kuwa subject. Kwa hiyo tunapoongelea mambo ambayo ni sensitive kama hivi, inabidi tubaki katika facts. Ukiwa na mapenzi na mtu anaweza akawa na manufaa kwako, ndio maana utadai ukaribu, na lengo la mapenzi ni kutengeneza bond.
Hapo hapo kabla hujaenda deep, nikiwa na mapenzi na mtu anakuwa na manufaa kwangu. What about mimi kuwa na manufaa kwake? Je, nikiwa na mapenzi na mtu manufaa yangu kwake yanakuwepo au ni mimi zaidi? Ndio maana huwa probably kwenye mapenzi yule unayempenda unaumia. Na hiyo ndio itakuwa swali lingine, why does love hurt? Kwa nini ukimpenda mtu kuna maumivu?
Ukiwa na mapenzi na mtu ama ukimpenda mtu,
Ukimpenda mtu ukiwa, I don't know, sasa ndo hapo leo unanifundisha kuna tofauti ya kupenda na kuwa na mapenzi. Lakini when I love somebody so deep, I normally get hurt.
ukiwa na mapenzi naye.
Nafikiri ni mapenzi sasa. Kwa nini inaumiza?
Tumesema hapa earlier kwamba mapenzi ni bond. Ndio maana ukishaunganisha mwili na mtu, kwa mfano, ushabusu mtu, umeunganisha mate na huyo mtu, umeshaunganisha miili, kuna bond inatengenezwa kwa ulazima. Maanake chochote kinachotengenezeka kwa ulazima, upendo usipokuwa msingi katika penzi, maumivu lazima yatokee, hayakwepeki. Kwani penzi inalazimisha bond, ulazima wa kuwa pamoja. Unashindwa kumkataa huyo mtu, unashindwa kuachana naye, unashindwa kuamua kinyume, unalazimika kuwa naye, na maanake inafuta will. Ina maana penzi inabidi itumiwe na upendo. Upendo usipohusika kabla ya penzi, penzi ni very dangerous. Na watu wengi tunatumia penzi, hatutumie upendo, kwa sababu neno mapenzi inaingiza pia maana ya will kwa binadamu. Sasa mapenzi ya binadamu ni bond, lakini mapenzi kwa supreme being kama God, divine, inakuwa will. Sasa will ndio power. Penzi ni sehemu ya kusalimisha mamlaka, utawala wako, nguvu yako. Ukisalimisha sekta hiyo bila Ya upendo unafeli. Narudi pale mwanzo, kulikuwa na swala nyeti pale ulievoke kwamba mtu yuko mbali alafu itakuwaje anapenda? Hakuna umbali palipo na upendo, hakuna umauti palipo na upendo. Love is eternity, no perpetuity. Yani tunaposema umilele ndio upendo. Upendo hauna time, ndio maana pingamizi kwake hakuna. Video hii watu wanaweza waka comment kila mmoja kwa mtazamo wake, kwa sababu tunaishi kwa ulimwengu ambao hatufikirii. Lakini hakuna anayeweza kupinga upendo. Upendo ni umilele. Upendo ni umilele, lakini penzi ni kwa muda. Penzi na limit, inakuwa ndani ya space na mambo na ni jambo ambayo iko na time alafu iko kwenye space, penzi. Lakini upendo ni kama creator, upendo ule. Sasa tunaposema upendo, why am I saying this? Kwa sababu upendo unakwenda kutengeneza passion ile. Ukiwa na passion unakuwa na attention. Ukiwa na attention unakuwa ready to learn. Ukipata knowledge unaelekea katika uelewa. Ukielewa unakuwa effective. Kwa hiyo upendo mtiririko wake ni mambo nyeti za mambo ya msingi. Mtu ambaye unampenda hayuko mbali na hata kufa, hata akiondoka katika mwili utampenda bado. Lakini uliokuwa na mapenzi naye akiondoka katika mwili, bond ile itakusumbua kwa muda, lakini baadaye inaondoka. Ndio utakuta kuna mtu alioa kabisa, aliolewa, alikuwa kwenye mahusiano kabisa, baada ya kifo, baada ya miaka miwili mitatu anaoa mwanamke mwingine, mwanaume mwingine, life goes on. Lakini unayempenda utampenda hata akiondoka katika mwili.
Ndio ile. Kwa hiyo upendo huo basi wewe unauongelea ni ule upendo wa mama, baba. You understand? Like it's, ina maana upendo ni ule ule wa ndugu. Is that what you're saying? Because I think the only person ambaye akiondoka bado utaendelea kumpenda ni yule ambaye uko naye karibu hata kwenye kidamu, kwa mfano mzazi.
Not just that, hakuna upendo wa baba, upendo wa mama, upendo wa ndugu. It doesn't exist. Sasa hivi tunatengeneza maneno ili watu waelewe kulingana na sisi tunavyoelewa. Fact inabidi baki fact. Simba ni simba, kama ni chui ni chui. Unaweza ukaleta attributes nyingi, lakini still specs za simba ni simba tu. Ukisema upendo, watu wanagawanya. Kuna upendo kwa wanaweza wakasema kwa Kigiriki wali philosophers walivyo philosopher kusema agape, sijui phileo.
Sijui agape, sijui nini nini.
No, it doesn't matter, it doesn't work like that, truthfully speaking.
Wow.
Ndio maana tukisema upendo, upendo sio wa baba wa mama, upendo ni upendo.
Ni upendo.
Upendo, the point is, watu wengi ambao wako katika mapenzi, wamekaa kabisa katika ndoa pia, wanajitahidi sana, upendo haupo, lakini wanajitahidi kwa ulazima wa bond ambayo imetengenezwa na mapenzi, waendelee kukaa pamoja. Wanakwaruzana, wanaumizana, wanashindana. Mwanamke anataka atawale, mwanaume anataka atawale, Ugomvi ule unaendelea, lakini hawawezi kuachana pia, kwa sababu bond iko kali. Wanagombana, baadaye they have each other, life goes on. Wanakorofishana, life goes on. Life was not meant kuwa hivyo. Sorry kwa Kiingereza hii, I'm sorry. Na maisha ya kuwa na maana kama hivyo, ndio maana umesema moja kwa moja upendo kwa kaka ama dada. Mume wako, mke wako asipokuwa dada au kaka yako, mahusiano yale hayana upendo, hayawezi kudumu.
Very true. Yeah.
Lengo kuu ni kurejesha undugu. Ukisharudisha undugu katika mahusiano yoyote yale, success. Na upendo pekee unaweza ukaweka undugu kati. Mume na mke wasipokuwa kaka na dada, wanaweza wakaachana,
Ni kweli.
kwa sababu huwezi ukaachana na kaka yako, hata mkikorogana namna gani, hata akifa utasema kaka yangu, utamreplace.
Absolutely.
Ina maana one thing missing katika uelewa wetu ni upendo.
Tunaoimba kila siku lakini hatuelewi. Alafu by the way, kwa waumini wa dini wanafikia hadi level ya kusema kwamba Mungu ni upendo. Sio kwamba ana upendo tu, ni upendo.
Ni upendo. He is love.
Yes.
Yeah.
Sasa kama upendo unakwenda kumatch level ya Muumba, sio masiara.
Doctor, swali la kwanza umeongea kuhusiana na mate. Ukiconnect na mtu you become subjected to this person. You connect na unataka kuwa nao kwa sababu ya hilo. Ninawaza mwanamke aliye na wanaume watatu wanne, because wapo. Leo yuko na John, kesho yuko na Peter, kesho kutwa yuko na Paul. Yuko na maboyfriend wanne. Mtu huyu anawezaje kumanage personality yake na utu wake kwa kupokea wanaume hawa wote at the same time? Hilo ni swali la kwanza, naomba niulize mawili nisisahau. Swali la pili, connection ya upendo katika kufanya tendo la ndoa. Mimi ni mwanamke ambaye nakutana na wanawake wengi sana sasa hivi kuzungumza nao, na tatizo kubwa la mwanamke leo ni kuenjoy au kufikishwa kileleni. Inakuwa ni shida kubwa sana, na hawaelewi, wamejaribu kutafuta suluhu, hawaelewi what is the problem. Je, mwanamke kufika kileleni inasababishwa na upendo? Kama hampendi yule mtu, kwa sababu sasa nakuwa ninawasaidia, but then labda nigeuze niseme maybe hufiki kileleni kwa sababu humpendi. When you love someone dearly, kiukweli ukweli, je, kufika kileleni ni lazima au sio lazima kwa mwanamke? Nimekuuliza maswali mawili.
Okay, kwanza huyo mwanamke ni mwanamke, right?
Yes.
Mwanamke anayeishi na wanaume watatu ana sifa, ana jina lake, anaitwa kahaba. Maanake hatuwezi kuongelea mambo mengine. Akiwa na wanaume watatu ni kahaba, kwa kuwa hajakuwa committed na any kati ya hao watatu, yeye ni kahaba. Na kwa kuwa ni kahaba, mahusiano pale hamna, ni starehe tu, haina impact yoyote, japokuwa ni muda tu ndio napita, bado akiwa napumua.
Lakini wanasemaga hata kama yuko na wanaume wengi, kuna mmoja anayempenda zaidi.
Tusiongelee upendo, kwa sababu ukimpenda mtu na definition yake inakuwa tofauti, unaweza ukamgongesha.
Huwezi ukawa.
Ukimgongesha utajuta sana, utasikitika na utarudi katika reli. Na ukisema anampenda moja kati ya wote, sema na penzi na moja, kwa sababu wale wote ni distraction kwake. Ukiona maisha ya namna hiyo, manake mustakabali hakuna. Ina maana mtu haendi popote, anakuwa static. Na ndio ukisoma tabia, tabia ni unstable. Manake huyu mtu lazima awe na psychological disorder. Psyche ya kwake haitakuwa na uwezo wa kujenga personality yoyote ile, itakuwa personality disorder. Kwa hiyo kama personality disorder, manake hana definition. It's okay, kuna viumbe vingi vipo dunia hii havina definition. Sio lazima sisi nani tumjudge. Tumesema huyo ni kahaba, alafu hajapata maana ya maisha yake na anateseka, hayuko stable, hawezi kujua amani, atajua burudani, lakini existentiality ya kwake inakuwa inapoteza balance wakati wowote. Kwa hiyo sifa yake ni kahaba, personality yake unajua kahaba yukoje, hakuna haja ya kuongea hapo.
Absolutely. Yeah.
Na kufika kilele, watu hawafiki. That's, yeah, especially women.
Especially women.
That's not, hiyo sio tatizo la mwanaume. Asiyeshiba ni yule ambaye hajala ama amekula kidogo. Yeah, that's a fact.
Labda amelishwa kidogo.
Kwa umri gani utalishwa?
Umelishwa kidogo dokta,
Ukiwa unalishwa ukiwa mtu mzima unaumwa.
basi umepikiwa kidogo, ni chef anaipika, mpishi.
That's the point. Anayekupikia amepika kidogo. Alright? Sasa kushiba sio wingi wa chakula. Mtu anashindwa kushiba aidha kwa sababu ni mlafi au kwa sababu ana njaa zaidi au kwa sababu hataki kutosheka na kile anachokula. Ukiwa na appetite ya kweli, Chakula chenyewe hata harufu yake inaweza ikakata njaa kiasi. Ukishaanza kula unaweza ukakuta pia umeshiba mapema. Kinachofanya mtu asifike, ukisema kilele ni katika kitengo hii tuseme hiyo kama kwa maisha, kwa emotion tunaweza tukasema kama blissful state,
Mm-hmm. As in it's, yeah.
climax. Yani mtu umefikia raha ya mwisho, unasikia unatua, unapumua, unafurahi.
Mm-hmm.
Na kitendo kile kinapotokea, mwili unakuwa fatigued, mwili unapoteza nguvu, lakini unakuwa na raha ya kutosha ndani.
Wachoka.
Kwa hiyo tayari sio kitendo cha mwili,
Mm-hmm.
kwa sababu matokeo yake yanasomeka kwa mwili. Ina maana mwili anaonyesha consequences za hali hiyo ya fikra.
Mm-hmm.
Mtu akiwa na furaha ya kupitiliza, mtu akiwa amefurahi vya kutosha, tuko kwenye TV hatuwezi kuongea vitu vyote in the open.
Mm-hmm.
Ukifurahia vya kutosha, uchovu unaosikia katika mwili unaboresha hadi macho yako. Mtu akikuangalia macho yako yamelainika kwa raha. Lakini ukiwa una mawazo hasi, una huzuni, una masikitiko, una wasiwasi, una uoga, macho yako yanaonyesha despair, yanakata tamaa.
Mm. Mm-hmm.
Uweze ukasoma tabasamu katika macho yenye kukata tamaa.
Mm.
Lakini ili upime, na mtu kama huyo mwili umechoka kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya raha, atakuwa na utayari katika psyche, katika fikra yake na matumaini ya kuweza kufanya chochote. Let's get back there.
Mm-hmm.
Maisha yana challenge nyingi, challenges ni nyingi sana.
Mm-hmm.
Ukiwa unategemea ulimwengu wa nje, utakosa utayari kwa furaha.
Mm-hmm.
The universe is happening within you just as we speak. Maisha ni personal kabisa. Ulimwengu wako ni wa kwako kabisa.
Mm-hmm.
Watu wote tunaokutana nao, hata kama tulivyokaa hivi, kila mmoja na ulimwengu wa kwake kabisa. Dunia hii sana sana inatuletea vishawishi.
Mm.
Leo tumefikia hadi tunapoteza kabisa uadilifu, maadili yanapotea, tunapoteza nature, wanyama wanazidi kutupiga overtake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisha tunadhani kwamba hapa dunia hii tulipo hapa ndo maisha yametokea.
Mm.
That's the very reason hata Charles Darwin aliongelea evolution, lakini hakuongelea the source of life.
Mm-hmm.
Life is a mystery. Maisha ni mystery, ni siri kubwa, ni fumbo.
Mm.
Sio mchezo kama tunavyoona leo, kwa sababu simu inatufanyia mambo mengi. Wengine hatuwezi hata kuandika kwa mkono, wengine hata sahihi hana.
Mm-hmm.
Simu inamfanyia kila kitu, tunadhani kwamba tumeadvance, kumbe technology ndio imeadvance, lakini sisi tumedegrade.
Mm-hmm.
Tunaposema kwamba kwa nini sifiki, maanake ni personal problem.
Na namlaumu partner.
Yeah, unamlaumu partner, unasema kwa nini, maanake anifikishi.
Of course. Hajanifikisha. Yes.
Kwa hiyo mtu ambaye anasema afikishwi ni yule ambaye anabebwa,
Mm-hmm.
yule ambaye anapewa lifti.
Mm-hmm.
Kwa nini usidrive mwenyewe ili ufiki?
Unadrive mwenyewe, doctor?
Life is personal. Hata mkiingia katika ndoa, mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke.
Mm. Mm-hmm.
Kwanza mmeoana kwa sababu mko tofauti.
Mm-hmm.
Sasa sababu ya nini kuwa pamoja tayari inaonyesha kila mmoja na maisha yake.
Mm-hmm.
Mwanaume abebi mimba.
Mm.
Kifua cha mwanaume sio sawa na mwanamke.
Mm.
Mwenyezi Mungu ametuumba specific.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tukiwa tofauti tayari mwanzoni vile, utofauti ule ndio unatuweka pamoja. Kila mmoja inabidi ya maintain tofauti yake na role yake ikiwa played ipasavyo.
Mm-hmm. Mm.
Mwingiliano usipokuwepo, ndio tunaongelea mtu sasa. Kwani mtu ni mwanaume na mwanamke ndio mtu, wote wawili.
Mm.
Kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake, sio mmoja muhimu kwa mwingine. Dunia inaleta presentation potofu sana, kusema kwamba mwanamke inabidi amtegemee mwanaume.
Mm. Afikishwe.
Kwanza kiukweli, anayeweza kumfikisha mwingine ni mwanamke, ndio anaweza kumfikisha mwanaume.
Huh?
Ndio fact sasa hii.
Ndio maana mwanaume
Sasa mwanamke anafikishwa na nani?
na yeye okay, tuko tungua tuongee kwa fumbo kidogo kidogo. Mwanamke asili yake ndani, mwanaume asili yake nje. Wanaolalamika mwingine anawahi kufika, tuelewe language, tuko kwenye public TV.
Absolutely. Yes.
Wanaolalamika mwingine amewahi kufika ni mwanawake wakati wote.
So, yeah.
Ina maana mwenye uwezo mkubwa wa kumfikisha mwingine haraka ni mwanamke. Kama una uwezo wa kumfikisha mwingine, wewe kwani sio wewe pia, kwa nini usifike?
Wewe pia unaweza ukafika haraka.
Kama una uwezo wa kumfikisha yeye haraka, kwa nini usifike? Manake something is wrong. Katika malezi mara nyingi, na dini pia imekuja ku reinforce hiyo kwamba mwanamke ni subject kwa mume wake, na ndio maana tuna ugomvi hadi sasa hivi. Mwisho wa siku ndoa inapoteza hadhi, na ndoa inavyopoteza hadhi, jamii inakufa. Maadili yanapatikana wapi? Kwa sababu ndoa ni mfumo mama wa maisha katika dunia hii. As long as we live katika planet hii, ndoa inazidi kupoteza definition au maana yake. Ndio maana maadili hayawezi kupatikana. You see, sasa tunasema mwanamke ni subject kwa mume, inabidi amnyenyekee mwanaume na kadhalika.
Yeah, ndio hivyo inavyokuwa, yeah.
Ina maana wanawake sasa wanaanza kufight pia kwamba kwa nini mnyenyekee tu, inabidi tuse unyenyekevu kwanza, maana yake potofu, tafsiri yake ni potofu, hatujui maana ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio utumwa. Anayeombwa kunyenyekea ni mtumishi, na katika mtazamo wa dini yenyewe mtumishi ndiye mkuu. Ukienda kwenye moskiti, sheikh ni mtumishi, lakini ndiye mkuu. Ukienda kwenye taifa, rais ni mtumishi na ndiye mkuu.
Absolutely.
You see, ndiye anayetarajiwa kuleta majibu na kuleta orientation katika mambo yale.
Yeah. Yes.
You see, mwenye njaa na mahusiano ni mwanaume, mwenye uwiano wa mahusiano ni mwanamke. Analeta balance katika mahusiano, kwani mwanaume na mwanamke uhusiano wao ulianza in the physical baada ya Hawa kuja. Unyenyekevu ni utayari kutumikia, manake ni ukuu. Mtumishi ni mkuu, anayetaka kuwa mkuu awe mtumishi. Kwa hiyo kifupi, katika kitengo hicho, kama unaweza kumfikisha mwingine wepesi, yani kwa nini we, hatusemi lazima, lakini kwa nini ufiki?
Lazima wewe ufike.
Manake una matatizo. Matatizo yako mengi yanaweza kusababisha mtu asifike. Kwanza, lack of interest. Unajua, usipokuwa na appetite, umetoa mifano ya chakula, lakini mfano ule ni controversial, sio chakula. Appetite ya hamu, kwa sababu basic katika kuamka kwa miemko, mwamko wa msingi hasa katika mwamko ni interest, yani hamu, haja.
Hamu. Tatizo ni kwamba dokta, na hapo hapo nitakujibu. I mean, sorry, inakuwa ni ngumu kwa mwanamke kuwa na hamu kwa mtu ambaye haonyeshi interest.
Na umeongea kitu kimoja,
Nisaidie hapo. Yaani mimi mwanamke ninakuwaje na hamu na mtu ambaye hataki
hana hamu.
hana hamu na mimi, yani hanipeleki, yani unajua mapenzi doctor is all about you make me feel the way I, yani wewe mwanaume ndio unanifanya mimi ni feel vile na kukutaka na kukutamani. Lakini kama huna hiyo kitu ni ngumu sana kwa mwanamke kuwa na hamu. Ndio maana sasa michepuko and everything inakuwa mingi, kwa sababu kuna mwanaume mwingine ambaye anakuonyesha hamu, ambaye anakufanya ujisikie kwamba da pale nakubalika. Na ndio michepuko unayoiona sasa kwamba yes, uko na mtu lakini at the same time huyu mtu hakuonyeshi interest, hakuonyeshi kwamba yuko tayari kuwa na wewe. Lakini kuna mwingine ambaye they worship your ground, wanakutamani. Na mwanamke ukitamaniwa unatamanika.
Life is what we make it. Watu wote walioko dunia hii ni static. Wewe ndio unaweza kumfanya dynamic kwa kuweka Umeme wako ndani mwake ili atembee kwa usawa wako.
Mm-hmm. Mm.
Tulivyokaa hapa tumevaa nguo uliovaa pale haijakuchagua, umechagua nguo hiyo, lakini ulivyoingia dukani nguo ilikuwa imekaa tu, mawazo yako yakaenda uka pinpoint hiyo hapa, hii hapa nachukua, naondoka.
Mm. Nimeichagua. Ndio.
Wanasema bei kubwa, una negotiate hadi uchukue nguo hiyo. Unapokwenda nayo inakuwa nguo yako, unapovaa unavyo, ukiamua kukatakata hii nguo haiwezi kukataa.
Mm.
Kifupi, ukiwa unaona mtu analalamika kwamba mwingine hana interest na mimi, manake bado hujaelewa kwamba maisha ni personal. Kama mtu hana interest na wewe, ina maana wewe ndio na tatizo.
Mm.
Neno interest inaenda na neno la Kifaransa inasema interet, faida, ndio interest kwa Kiingereza,
Mm.
faida.
Mm.
Inabidi mtu asome ana faida gani na wewe, value yako.
Mm.
Badala ya kulalamika mtu hana interest na mimi, kwa nini usijikite kujenga value yako? Kinachofanya nguo hii ulikuta ulikuwa interested na nguo kwa sababu aliyeshona nguo aliweka spirit yake katika design, ili mtu akiona awe interested, aone faida ya kuvaa nguo hiyo. Katika maisha na apply, kwa sababu watu wanaokuona ndio watakao kupromote, wanaokufurahia wanakufurahia kulingana na ulivyo, la sivyo utakuwa sehemu ya wao kumalizia starehe yao, lakini hawana interest na wewe, wana interest na vya kwako. Katika mahusiano inabidi ufikie hatua ya kujenga utayari wa wewe mtu kuwa na interest na wewe, so na vya kwako. Vya kwako inclusive ya mwili wako, mali yako, pesa, kipato chako na kadhalika. Vile vitu vyote visiwe vya interest. Interest iwe kwanza wewe, na kama ni wewe ndio utakiwa uwe interest, inabidi uelewe ya kwamba inabidi uwe objective.
Value.
Objectivity ndio inatengeneza interest.
Mm.
Uweze ukawa na interest na kitu ambacho hakiko promising. Maana yake sehemu ya kujikita kujenga ni tabia.
Mm. Mm.
Ni sehemu ya kujikita kujenga ni tabia, ni sifa. Ukae mkao ambao mtu atakuwa na interest na wewe, kumbe italipa kwako. Unajua, ukiwa wewe una furaha, watu wengine wakipokea furaha ya kwako, wewe utafurahia zaidi.
Of course.
Ukimsaidia mtu mwenye shida, ukimpa pesa kidogo, anapofurahi, anavyoshukuru, wewe unafurahi zaidi yake. Ni sawa na pale unapoalika wageni nyumbani kwako, hawajatoa pesa, wewe umegharamia vyakula, vinywaji.
Wakija.
Wanapokuwa wanakula, furaha na unajisikia na uzito wako, wanakula kwa sababu yako. That's what life is all about. You get to build interest, ujifanye kuwa wa faida ili usilalamikie kwamba ana interest na mimi.
Absolutely.
Tulitaja point moja tu, tukawa tunasema inabidi mtu shauku, inabidi hamu iwepo. Wewe usipokuwa na hamu, hata wakupe chakula gani utakitoa kasoro.
Huwezi.
Huyo mwanaume unayesema akufikishe kileleni, muko naye vipi katika mahusiano? Una mtazamo upi kuhusu yeye? Mwanaume ni logical. Kwa hiyo mwanaume anaweza akasahau ila aachii. Mwanamke yuko emotional. Kwa hiyo mwanamke aachii, asahau.
Hebu rudia hapo dokta. Mwanaume anaweza akasahau.
Mwanamke asahau. Yeah, mwanaume anaweza akasahau lakini aachii. Hadi apate reference anaweza akashtuka tena. Ila mwanamke asahau.
Mm.
Mwanamke asahau kwa sababu maisha yako ni cyclic kama ulimwengu kabisa.
Mm.
Manake majira yanatembea vizuri kwa mwanamke kwa sababu ulimwengu ni wa kike, na sisi sote hapa tulisema Father Earth ni Mother Earth.
Mother.
Kwa hiyo mama ndiye anayezaa. Kwa hiyo mama ni sayari hii, ni cyclic. Kwa hiyo kuna point zako ikifika majira yale, kumbukumbu tangia ukue, kuna Unaona kila mwezi una tarehe zako, inabidi unote, uwe makini, uko makini kwa tarehe. Ina maana mwanamke kusahau sio rahisi, lakini unaweza ukaachia.
Ni ngumu.
Sasa changamoto inakuja hapo, uwezo ule wa kumudu changamoto mtu anaokuletea, kwa sababu huyo huyo mwanaume ambaye ukimwangalia wewe una interest naye, sio kwamba yeye ana interest, kwa sababu umesema ufiki, ufikishwi, manake huyo mwanaume ndio anafanya wewe usifike.
Usifikishwe.
Mwisho wa siku ukitoka nje unajikuta kule unafika. Ina maana tatizo sio kwa huyo mwanaume, ni wewe ambaye unamtazama kwamba ni bonge la Hitler, huyu hapa ni dikteta, na wanaume wengi wako cause.
Tatizo.
Swala hilo ni swala la kuweka sawa kati ya mwanaume na mwanamke, wote wawili inabidi harmony iwepo. Mwenzako akiwa anakutazama anakumbuka yapi, anaweza akaleta memory gani haraka, kauli, mambo unayoyaongelea, kwa sababu mwanamke yuko sensitive kwa sauti na mwanaume yuko too logical kwa sauti.
Kuliko chochote.
Maanake mwanaume anaweza kaumiza sana kwa sauti, kwa neno moja. Mwanamke anaweza kakuumiza kwa mambo mengi.
Dr. Ellie, this is Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na Dr. Ellie, tunajifunza mambo mengi sana na najua kuna kitu unakipata. Hebu ngoja tunywe maji kidogo alafu we'll be right back. Mimi ninachanganyikiwaga nikiwa na Dr. Ellie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.